Ndio upate kitu lazima utoe. So ukitaka kitu enda kwa mfuko.
Ndio niweka hapo mwisho.
Ya mwisho nikimalizia, Mr. Speaker, mimi kama moja kababa 1 hour. Oh, nasikia watu wanaongea, oh, mambo ya Raila, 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 Raila ametuacha na nani to support Stephen Kalonzo Musyoka kwa president ya Kenya. Hatujakataa kusupport Stephen Kalonzo Musyoka. Yeye mwenyewe amejipanga. Kalonzo umejipanga. Tunataka kuwa strong. Wacha kuweka mkutano Matu, Machakos, Mwingi, ikienda sana Githurai 45. Kwa mtu strong na uchunge watu wa Mount Kenya hawa. Chunga watu wa Mount Kenya. Walidanganya Raila Amolo Odinga. Ati Raila Amolo Odinga anapanda mlima. Raila anapanda na Teresa. Raila anapanda na Teresa. So uhakika uwa Kiswahili hawa. Kiswahili ni sasa nataka kusema uhakika. Uhakika gani yenye uko nayo? Yenye sasa unaniambia ati sasa Stephen Kalonzo Musyoka ni mzuri sana kushinda Raila Amolo Odinga. Kama baba alikuwa na Matiang'i, akuwa na Uhuru, akuwa na deep state, tukaibiwa, Raila Amolo Odinga akaibiwa. Hadi sasa wewe umepiga kura, umepiga Stephen Kalonzo Musyoka, unaenda nyumbani, umefungua TV, umechukua remote, umeweka ati wacha ningoje matokeo. Stephen Kalonzo kwa president, utangoja hadi Yesu arudi. Ruto ni smart, huyu jamaa ni smart hapa kwa akili. Penye Stephen Kalonzo Musyoka ameanza kufikiria nayo, penye Stephen Kalonzo Musyoka mafikirio yake imefika hapo, ndio ya Ruto imeanza nayo. Tuanze bwana Ruto ni smart, jamaa ni smart kwa akili. Ndio utoe William Samoei Ruto aende nyumbani 2027, bana mtakuwa na kazi nyingi.